Amefufuka na ametufufukia kweli kweli. Leo tunaadhimisha Jumatatu ya Pasaka, tukiendelea kuonja furaha ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni siku ya kuimarisha imani yetu kwamba kwa kufufuka kwake Yesu ametufungulia mlango wa uzima wa milele. Katika Injili ya leo, wanawake walienda kaburini, lakini wakakutana na malaika akiwapa habari ya furaha. Na habari hii ni kwamba Yesu amefufuka. Yesu mwenyewe akawatokea akisema, salamu na msiogope. Maneno haya mawili ni ya msingi sana. Salamu akitaka amani, lakini pia akiwaondoa hofu ya kile ambacho wamesikia kikizungumzwa mtaani kwamba Kristo amekufa, na bado wanatumia dhana ya fedha kutaka kuficha ukweli kwamba Kristo amefufuka. Lakini Kristo anasema salamu na msiogope. Salamu, Yesu analeta amani na faraja kwa neno hilo. Yesu mfufuka anatuletea amani ya kweli ndani ya familia zetu, ndoa zetu, kazi na hata mioyoni mwetu. Hii ni changamoto kwetu kuishi kama watu wa Pasaka, watu wa furaha na watumaini. Wote tunaalikwa tuishi kama watu wa Pasaka, watu wa furaha na watu wa matumaini. Neno la pili, msiogope. Yesu anashinda hofu yetu. Wakati mwingine tunaishi kwa hofu sana, hofu ya kesho, hofu ya kutokueleweka, hofu ya kupoteza. Lakini leo Yesu anatuambia msiogope hayo yote. Ufufuko wake ni ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi daima. Ndugu zangu wapendwa na ndugu zangu wazazi na nanyi wasimamizi ambao mmewaleta watoto wenu hapa waweze kushiriki furaha ya Pasaka. Ubatizo wa watoto wachanga ni mlango wa uzima mpya katika maisha ya watoto wetu na familia zetu. Katika muktadha huo wa furaha ya Pasaka, kanisa linahimiza ubatizo wa watoto wachanga, kwani Pasaka ni kilele cha neema ya wokovu ambayo tunashiriki kwa njia ya ubatizo. Yesu aliyefufuka anatupa maisha mapya, na ubatizo ni mlango wa maisha hayo ya neema. Wazazi wapendwa, leo kanisa linawaalika kuwa wasikivu kwa sauti ya Yesu mfufuka kwa kuwaleta watoto wenu wapate neema ya ubatizo mapema. Ubatizo si tu desturi, bali ni zawadi ya uzima wa milele kwa njia ya ubatizo. Wako wengi wanaojiuliza kwamba kwa nini nisubiri mtoto aje ajiamulie mwenyewe. Uhai unaopewa na Mungu, kama vile mnapowapa watoto chakula, ndivyo ambavyo pia mnaalikwa muwape watoto chakula cha kiroho, na huo ndio ubatizo. Kwa kuwa maisha ya watoto hawa sio kwamba ninyi ndio mnaoamua, ni Mungu anaamua. Ndugu zangu wazazi, kuweni na imani kwamba watoto hawa ambao tunawaleta hapa kanisani wanasafishwa dhambi ya asili, wanakuwa wana wa Mungu, wanakuwa ni washiriki wa fumbo la kanisa, wanapewa neema ya imani, tumaini na mapendo. Ndugu zangu, tusingoje hadi watoto wakue tuseme atumie mwenyewe akifikia umri, kwa sababu neema ya Mungu haingoji umri. Hii ni zawadi ya mapema kabisa, kama vile wazazi mnavyowapa watoto chakula, mavazi na elimu, vivyo hivyo mnapaswa kuwapa uzima wa kiroho kupitia ubatizo. Na ndio maana leo mmewaleta watoto hapa. Kwa hiyo tunaposherehekea ushindi wa Kristo juu ya mauti, tuwaalike wazazi na walezi wote kigangoni hapa Msolwa kuwa tayari kuleta watoto wao wabatizwe, na sisi wote tuwasaidie katika malezi ya imani kwa mfano na ushirikiano wetu.
Tunakumbushwa kwamba Yesu anatuletea salamu, furaha na amani. Anatufundisha tusiyahofu maisha kwa sababu yeye yuko hai. Anatufungulia mlango wa maisha mapya kwa njia ya ubatizo. Tuwalete watoto wetu kwake mapema. Tumwombe Mama Maria ambaye alimlea Yesu kwa upendo, atuombee sisi pia tuwalee watoto wetu katika imani na tuwe mashahidi wa Yesu kufufuka. Kristo amefufuka na ametufufukia kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo.